Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa nusu fainali wa Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja wa Mkwakwani uliopo Tanga, ambapo mchezo huu utaanza majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkwakwani. Kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, tunaona mchezo ambao unakwenda kuvuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa kimashindano wa Yanga na Azam Football Club kunako msimu mpya 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kumfunga Azam Football Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Azam Football Club? Kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Football Club pamoja na Azam Football Club zimekutana mara 19 katika michuano tofauti tofauti. Katika mara hizi 19, Azam ameshinda mara 5, Yanga ameshinda mara 8, huku sare ikiwa ni michezo 6. Na mara ya mwisho timu hizi kukutana ni mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ukiwa ni fainali ya FA, ambapo mchezo huu ulichezwa tarehe 12 ya mwezi wa 6 2023. Yanga Sports Club alishinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa dakika ya 14 na Kennedy Musonda katika fainali ile ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo timu hizi zinakwenda kukutana tena ukiwa ni mchezo wa 20 kwa timu hizi, mchezo wa Ngao ya Jamii. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club, kocha mpya Miguel Gamondi kutokea katika nchi ya Argentina. Basi kwa upande mwingine ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii, na mshindi atakwenda kukutana na mshindi kati ya Simba Sports Club na Singida Fountain Gate. Kikosi ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, mfumo ni 4-2-3-1, mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa milingoti mitatu ama golikipa atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club na ndiye golikipa bora wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Attohoula, miongoni mwa mabeki ambao wanaanzisha mashambulizi na kupandisha mashambulizi. Kwa hiyo beki huyu atakwenda kuanza katika eneo la fullback namba 2. Lakini fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini kwa upande wa masenta beki namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, huku namba 5 ni Ibrahim Abdullah Bacca, na viungo wawili wa juu namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake ni The Tank Khalidi Aucho. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji namba 7 atakwenda kuanza Maxi Nzengeli, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini katika eneo la namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, huku namba 11 atakwenda kuanza Jesus Ducapel Moloko AK47, na namba 9 katika mchezo huu atakwenda kuanza mchezaji Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. E bwana, kwa kikosi hiki shuka eneo la comment ka comment, je, Yanga atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Shuka eneo la comment hapo kwa dondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.